Kwa sababu ile tukio lilivyotokea, ile gari iliyokuja kumnani, hawa wamepita barabara hii, ile gari imetokea kule imewafuata.
Na shemeji yangu kavunjika miguu yote miwili.
Kumcheka naambia mguu unatakiwa thamani yake milioni 12.
Wale abiria ambao nilikuwa nao, mmoja wapo ni mke wangu, walikuwa wote pale pale washapoteza maisha. Kwa hiyo baada ya kufikishwa hospitali, nikafanyiwa matibabu hospitali ya Amana, maana nilianza kufikia Amana. Nikafanyiwa matibabu Amana, nikalala Jumapili, nikahamishwa hospitali nikapelekwa Muhimbili. Na kule ndo sehemu ambayo nilipishana na mke wangu.
Pole sana.
Na kule ndo sehemu ambayo nilipishana na mke wangu, mimi naingia hospitali anatoka naenda kuzikwa. Imeniuma sana, nimeshindwa kumzika hata mke wangu. Mmiliki wa gari anafahamika.
Anafahamika.
Yeah.
Na mlishawahi ndugu kama ndugu ashaonana naye?
Ndugu kama ndugu alishawahi kwenda akaonana naye, naye akatoa maelezo yake. Maelezo ambayo alitoa, alisema kwamba gari yake ina bima kubwa. Kwa hiyo kinachohitajika pale, ndugu kama ndugu anihudumie mpaka mimi nipone ili hali yangu iwe sawa. Baada ya hapo zifuate process za malipo ya bima.
Muhimbili kule kwanza, kabla ya yote ndio atibiwe yule, akishapona tayari ipelekwe bima. Ila yule mwenye chombo, yule mama alifuatilia mpaka kule, kaonana naye ana kwa ana. Alivyoonana naye akasema, mimi mbona mambo yote nishamaliza, kwa hiyo fuatilieni bima.
Kutokana na kile ambacho tulikiwasilisha katika chaneli yetu ya Dost Media, tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na wataalamu wa bima kutoka hapa Galco Insurance Broker, ambao tutakwenda kuangalia mifumo ya bima inafanyaje kazi, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo bima za magari kwa maana zinavyoweza kufanya kazi na umuhimu wake katika jamii nini. Mimi naitwa Nyamguu Mahmud, nitaungana naye Mr. Emmanuel pamoja na Mr. Ian kwa ajili ya kujadili hili swala kwa pamoja. Mr. Emmanuel na Mr. Ian, habari zenu?
Salama
Salama salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Za majukumu?
Mungu mwema.
Pete. Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa ama jamii imekuwa ikipasivu kuhusiana na bima, swala la bima. Bima si neno geni, lakini inaweza likawa lina ugeni kimaana na jinsi ambavyo linatafsiriwa kwa lugha nyepesi sana ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza akatuelewa. Tukisema neno bima, nini haelewi katika akili yake?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Naitwa Emmanuel Timothy Bugabu, natokea Galco Insurance Brokers. Kwa swali la kwanza ambalo tumeulizwa bima ni nini, ningependa kufafanua kwa lugha nyepesi. Bima ni kuchukua riski yako na kumpelekea mtu mwingine kubadilishana naye na ahadi ya kwamba ikienda kutokea janga hapo mbele, basi yeye anaweza akaku compensate au aku indemnify au tukasema ukarudishwa kwenye hali yako ya kifedha ambapo ulikuwepo kabla ile janga lijatokea. Yes, hiyo ndo maana ya bima kwa kiufupi tu.
Sawa. Nchini Tanzania kuna aina ngapi za bima ambazo zinatambuliwa aidha kwa kategoria au hata kwa jinsi zinavyofanya kazi?
Okay, sasa kwa mapana ningependa kuelezea bima zipo za aina nyingi, lakini kuna makundi ambayo yamewekwa. Cha kwanza tuna makundi mawili ya bima, ambapo kuna bima inaitwa General Insurance na kuna Life Insurance. Ni life na non-life insurance. Ambapo kwenye upande wa life insurance ni bima za maisha ambazo zinatolewa na kampuni za maisha za bima hapa Tanzania, lakini pia kuna general insurance au non-life insurance ambazo pia zinatolewa na makampuni mengine ambayo yako hapa Tanzania. Tukisema bima za maisha ni bima ambazo zinamkinga mmoja au binadamu, ni mimi na wewe au wengine, ambapo na malengo, kwa sababu kila mtu anayefanya kazi nchini anafanya kwa kutegemea, kuna wategemezi wapo, tunaita breadwinners. Sasa kifo kitabiriki, kwa hiyo unaangalia kwamba mimi nikitoweka, je, watu ambao wanategemea wataishi vipi? Basi hapo ndo unapoamua kwenda kuchukua hiyo bima kwa ajili ikitokea Mungu aepushie mbali ukafariki, basi kuna kiasi cha fedha ambacho kwa umekitaka kwenye bima yako watapewa. Na pia bima nyingine ambayo tumesema ni non-life insurance, ziko za aina mbili kuu, ambapo kuna motor insurance na non-motor insurance. Na kwenye motor insurance ni bima za magari zote, na kwenye non-motor ni bima ambapo kuna afya na bima zingine zote chini nitaelezea.
Sawa.
Nitaanza na non-motor. Kwenye upande wa non-motor kuna bima za afya ambazo zipo.
Bima za afya tunazielewa, kiufupi tu ni zinakuangalia wewe kuweza kupata afya au hospitalini ukienda kama unaumwa, yes, matibabu.
Mm. Matibabu.
Na bima zingine ambazo nimesema ni non motor ni kuna liabilities, kuna bima za nyumba, kuna bima za safari, bima kemkem ambazo zipo.
Mm.
Na ukija kwenye bima za magari pia kuna bima mbili kuu. Kuna bima ndogo na bima kubwa, lakini nazo zimegawanyika.
Mm.
Kuna aina ya bima kwa upande kama wa special type vehicles. Tukisema special type vehicles ni magari ambayo yanatumika kwa msingi maalum tu, sio kila siku unaona barabarani.
Mm. Okay. Mm.
Au tutaongelea kama ambulance ya hospitali, tutazungumzia fire, tutazungumzia kuna ma school bus, yes.
Mm.
Na kwa upande mwingine wa mota, kwenye bima kubwa na ndogo pia kuna magari ya kibiashara na magari ambayo ni ya matumizi binafsi. Kwa kifupi labda niishie hapo.
Sawa. Tukija katika hizo motors insurance, kwa maana bima za magari, kama ulivyoelezea katika hizo aina zake, bima za magari zinafanyaje kazi kwa mtu ambaye ana aidha ni anamiliki gari au hata si mmiliki wa gari?
Ndio.
Bima ya magari inafanyaje kazi au inamwangalia nani hasa?
Sawa sawa. Kwa kuelezea hilo kwa manufaa ya wasikilizaji na watazamaji, naomba nianze kuelezea kwa undani kabisa bima ndogo ni bima gani.
Mm. Mm. Sawa.
Bima ndogo ni bima ya gari ambayo iliundwa kisheria na serikali yetu kwamba chombo cha gari hakiwezi kuingia barabarani bila kuwa na hiyo bima. Na kwa bei tunafahamu kwa gari la mtu binafsi, private vehicle, ni 118,000 ndo mtu anakatia.
Mm.
Lakini kuna magari pia ya biashara ambayo mtu anakatia bima ndogo.
Mm.
Kuna pikipiki za miguu miwili na pikipiki za miguu mitatu, hizo ni bima ndogo.
Mm. Mitatu. Mm.
Kwa upande mwingine, bima kubwa ni bima ambayo mtu anakatia kwa uhiari wake, kwa sababu hataki bima ndogo, kwa sababu ina manufaa na faida kubwa zaidi kwa chombo chake yeye mtu.
Mm. Mm.
Kwa bima ndogo ya 118,000 au third party insurance ni unajikinga dhidi ya mtu wa tatu pale nikipata matatizo, kwa sababu barabarani kuna mambo mengi, sio kila ajali mtu anajisababishia yeye, unaweza kuwa umesababishiwa.
Mm. Mhm. Sahihi. Mm.
Na ukisababishiwa, mnaweza mkaa barabarani, sio kila mtu anaendesha gari anaweza kawa na uwezo wa kurekebisha ile hasara ambayo anakuwa ameitengeneza kwa huo muda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile bima inakuwa pale kumkinga yeye dhidi ya mtu wa tatu ambaye amemsababishia hayo majanga.
Mm. Mm.
Yes. Na hivyo basi faida za bima ndogo ni kwamba pale mnapoenda kupata ajali ikajulikana kwamba wewe ndio umesababisha ile ajali, basi bima yako ndogo itaweza kwenda kufidia ile cost ambayo imesababishwa kwenye ile gari ya mtu wa tatu, lakini si kukufidia wewe kwenye gari yako ambayo ilikuwa na hiyo bima ndogo ulipata ajali.
Mm. Sawa sawa. Okay. Mm.
Ndio, huo ni upande kwa bima ndogo.
Mm.
Ukija kwenye upande wa bima kubwa, bima kubwa inakuwa ina cover au inakulinda wewe mwenye chombo chako na chombo cha mtu wa tatu kusababisha ajali, comprehensive insurance.
Mm. Sawa sawa. Okay.
Yes, kwa kifupi ndo hivyo tu, mtangazaji.
Sawa. Sasa sheria zinazungumza vipi sasa kama kwa mtu ambaye anaingia na chombo cha moto bila kuwa na bima?
Sheria zetu za nchi ziko wazi na kila siku tunaona unasimamishwa, unaambiwa ngoja kukague bima.
Mm.
Unapokaguliwa bima ni kisheria, ikionekana chombo kiko barabarani bila bima ni kosa la kijinai kutokana na sheria zetu za nchi, na adhabu zake huwa utapigwa faini au kifungo au vyote.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Sawa, nije kwa Mr. Ian. Tuna tukio la hivi karibuni ambalo tumepata kuliwasilisha kwa Watanzania, tukio la kijana ambaye alikuwa ni dereva wa pikipiki kisha akapata ajali, yeye akavunjika miguu, lakini abiria aliowabeba wawili wakafariki. Katika hali kama hiyo ambapo unaona kwamba amesababishiwa ajali, bima inafanyaje kazi au bima inaangalia nini hasa katika tukio kama hilo?
Asante kwa swali zuri sana ambalo nadhani kwa siku ya leo Watanzania wengi watapata kufahamu utaratibu wa bima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tukio kama hilo hapo, huyu mwathirika bima itamlipa mpaka awe apate nafuu, na huwa kuna taratibu zake za kufuatilia bima.
Mm. Mm.
Cha kwanza kabisa inaanza kwenye process ya polisi anapochukua zile documents.
Document, okay.
Sawa.
Mm.
So hapo ndo nadhani changamoto kubwa inapoanzia Kwa sababu ni mtu ambaye amesababishiwa janga. Kwa hivyo yeye hajui ni documents zipi zinahitajika. So msaada mkubwa ambao ataweza kupata kwanza ni kwa yule traffic police. Kwa maana yeye ndio atakuwa anasimamia kati ya hawa wawili. Yeah.
Sawa. Kampuni ya bima sasa inawezaje kutoa matibabu katika hali kama hiyo?
Kwa msingi huwa wanafanya kwenye reimbursement basis. Kwa lugha fupi kwamba wewe utarudishiwa gharama zako ulizozitumia katika matibabu. So watahitaji evidence, ushahidi kwamba ni kweli ulienda hospitali ukatumia gharama hizi, na hospitali zetu huwa zinatoa risiti, bahati nzuri. So kupitia zile risiti wewe utaweza kurudishiwa gharama zako hadi gharama za wewe ulizokuwa unatumia kusafiri kwenda katika hospitali. Yeah.
Sawa. Papo hapo sasa kuna swali ambalo au kuna hoja ambayo iliibuka. Endapo sasa yule mtu hajaweza amesababishiwa ajali, hajaweza kulipia gharama za hospitali, umeona? Alafu anahitaji au anadai haki yake, bima kama bima, kampuni ya bima ile kile chombo kilichosababisha ajali kinabeba jukumu gani, na yule mtu anakuwa katika hali gani au katika hadhi gani ya kuweza kuangaliwa?
Hapo katika kipindi hicho, unajua ajali ni kitu ambacho ni cha ghafla, okay? Na ili bima aweze kutambua lile changamoto lazima awe na documents. Na hapo sasa ndio tatizo lipo kwamba ni muda wa kukusanya zile documents, na hapo hapo pia mteja anahitaji
Matibabu.
matibabu. So watu wengi wanavyofanya, unakuta labda ndugu wanamsaidia kipindi kile. Sasa mpaka endapo bima ndio itaanza sasa itakuja kuchukua nafasi ya kuanza kumlipia zile.
Ni kipindi gani hasa bima inachukua nafasi?
Huwa kama documents zimeweza kupatikana ndani ya mwezi mpaka miezi miwili. Ndio.
Bima inaweza kufanya nafasi.
Kwa sababu kuna document tu ambayo inahitajika kutoka mahakamani, ambazo ndo zinakuwa ndo the final documents za kuhalalisha kwamba ni kweli huyu mtu alisababishiwa ajali.
Kwa hiyo akiwa na zile document anapeleka katika kampuni ya bima ya chombo kilichosababisha ajali, kisha taratibu zingine zinaendelea.
Ndio. Zinafuata.
Kuna viwango maalum ambavyo kampuni za bima zinafanya, aidha ni katika hususan katika hizi comprehensive insurance ambazo tunazoziangalia sasa hapa, kuna viwango maalum ambavyo vipo au ni kutokana na ile hasara iliyosababishwa na chombo husika?
Kwa sasa hivi tunaangalia bima ndogo. Bima ndogo ambayo huyu dereva wa bodaboda alisababishiwa ajali na dereva wa lori. So ile bima ya yule lori ndio itatumika kumfidia yule bodaboda. Na bahati nzuri kupitia usimamizi ambao unafanyiwa na TIRA ambayo ni ndio msimamizi wa bima. Kuna sheria ambazo amezitunga ambazo zinakuwa na viwango kupitia sheria ambavyo vimewekwa, ambayo huwa inaanza kuanzia milioni 7 mpaka milioni 50 kulingana na extent ya damage iliyotumika. Na pia ni kadi mtu atakavyoweza kujielezea kwa nini apewe fidia zaidi ya matibabu yake aliyogharamikia.
Sawa. Tunafahamu katika ajali vitu vinaweza kutokea tofauti, aidha ni ulemavu wa kudumu au hata kifo pia. Katika tukio letu au katika simulizi yetu iliyopita tuliona moja kati ya abiria pale alifariki. Katika hatua kama hiyo, katika hali kama hiyo, bima inabeba jukumu gani sasa kwa yule mtu aliyefariki, aidha awe ni mwendesha chombo au ni abiria wa mwendesha chombo? Bima inaingiaje hapo, au kuna limit ya bima ambapo inapoishia?
Kikanuni bima inafuata sheria ambazo zimewekwa katika kufidia hawa watu.
Sahihi.
Kwa aliyepata ulemavu, kwa mfano amevunjika mguu. Ukienda pale hospitali ya Muhimbili Moi, huwa wanatoa Document ambayo inaelezea vizuri kwamba huu ulemavu ni wa asilimia ngapi. So na pia kuna viwango ambavyo vimewekwa na bima kwamba na asilimia ya ulemavu.
Kwa kutokana na asilimia zile. Bima inaangalia watu wa karibu, kwa maana kama vile familia, ndugu, endapo aliyesababishiwa ajali amefariki.
Sasa hapo huwa wanaangalia katika vile viwango ambavyo vimewekwa vya kufidia bila kujali watoto, ana watoto wangapi, ana wake wangapi. Kwa hivyo kampuni ya bima itafuata vile viwango ambavyo vimeainishwa kisheria.
Sawa. Ni mifano gani mingine sasa ya fidia ambazo zinazotolewa kwa watu ambao wamesababishiwa ajali, aidha kupata ulemavu wa kudumu au kufariki? Bima ambazo zinazoweza sasa au mchakato unaweza kuhusika katika hali kama hiyo.
Kupitilia mbali na bima ndogo, kwa sababu hii bima ndogo imewekwa kisheria na serikali yetu ikitambua kwamba unajua watu wanadhani ya kwamba kila mtu anaendesha gari ana hela. Sawa. So unakuta imewekwa kwa ajili let's say janga limetokea. Wewe hiyo hela ambayo ya kuwapa wale watu, wale bado unaweza kukuta umegonga nyumba ya watu, umegonga au mali ya watu, lakini ile hela ya kufidia wewe hauna. So bima inakuja inaingilia hapo ili kutatua huo mzozo ambao unaweza kuwa ni burden kubwa sana kwa huyu mwendesha gari.
Sawa, nikirudi kwa Mr. Emmanuel sasa tuangalie kutokana na hiki alichokieleza Mr.
Naam.
Ian hapa.
Ndio.
Kumekuwa kuna, tuangalie mifumo ya jinsi ambavyo nyewe mnavyofanya kazi, kwa maana kwamba kuna mifumo na changamoto za kiutendaji kadha wa kadha zinazojitokeza.
Ndio. Ndio.
Vitu gani ambavyo vinapelekea kucheleweshwa kwa mchakato wa bima kufanya kazi kwa mtu ambaye aidha amesababisha ajali au amesababishiwa ajali?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Cha kwanza ningependa kuanza kusema kwamba kiukweli kwenye nchi yetu elimu ya bima ni ndogo sana. Watu wengi hawafahamu kwamba bima ni nini, bima ina faida zipi, bima inafanyaje kazi. Watu wengi ukiangalia wanachofanya ni kukata bima kwa sababu ya ulazima wa sheria. Yes. Leo nchi yetu ingekuwa haina sheria ya kusema kwamba sio lazima uwe na bima nchini, nadhani 50% ya watu ambao wanatumia bima leo wangeweza kuacha kutumia bima. Yes. Kwa hiyo hiccup moja au kitu ambacho kinazuia watu wengi sana kufanya kuelewa bima au kuwa na kuchukua faida ya moja kwa moja na bima ni kukosa elimu. Yes. Na pia kingine, ukija kuangalia nyaraka ambazo zinatolewa au documents ambazo zinatolewa na kampuni za bima, nyingi zinakuwa kwa lugha ya Kiingereza. Yes. Kwa kwenye mfumo wa utendaji pia hilo naona ni changamoto, na ili tunangependa kufikisha kwa mamlaka waweze kuangalia namna ya kufanya hizi nyaraka au documents ziweze kuwa kwa Kiswahili na ziweze kuwa na ujumbe madhubuti. Tutoe maneno mengi. Yeah, sababu kile ni kitu practical, kiwe na ujumbe thubuti kuelezea bima ya mtu ni nini, amekuwa covered kwenye nini, nini hakiko covered kwenye hiyo bima, na masharti na vigezo vingine ambavyo viko kwenye bima. Yes. Kwa kikubwa mi nadhani ni uelewa. Ukiangalia hata penetration ya soko letu la bima Tanzania ni dogo. Yes, japokuwa tunapanda panda kidogo, lakini bado haifurahishi kiukweli. Yes. Kwa sababu bima ni kitu muhimu. Bima ni kama mtu unavyonunua simu yako, unasema kwamba mi nimenunua hii simu, ikivunjika leo sina hela kununua simu nyingine. Kwa hiyo unachoenda kufanya, utanunua cover, utavalisha simu. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuilinda ile simu. Unasema pia hichi kioo kikivunjika leo, mimi sina hela kwenda kubadilisha hii display, ni 800,000. Unaweka protector. Kwa hiyo protector maana yake umefanya insurance yako wewe mwenyewe. Insurance au bima ni risk management. Yaani kwamba unaona hii risk mimi kwangu ni kubwa sana, siwezi nikajirudisha kwenye hii nafasi hii simu ikivunjika, pale inapoenda kutokea riski.
Pale itakapotokea.
Kwa hiyo unachofanya kwa upande wangu sasa, kuna aina nyingi za risk management. Kuna ku transfer, kuna kupunguza riski, kuna kukubali riski.
Ndio maana hata kwenye majumba tunapunguza risk kwa kuweka fire extinguishers, wengine wanaweka zile za maji, alarm za moto, au wengine hawajengei makuti.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Umeona, hiyo ni kupunguza riski.
Mm. Sahihi.
Kuikubali riski ni kwamba umeona mimi nimenunua simu sijaweka cover, nimekubali kwamba ikija kuanguka hii ni sawa, nimetaka mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kupunguza ni mbele nimeweka protector, screen protector, kwamba simu ikianguka isiharibike.
Protector. Mm.
Ndio kama insurance kwenye swala la kifedha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kama kungekuwa na njia au namna nzuri ya kuweza kuwaelewesha wananchi na kupenetrate kwa kila mtu, vitu vingi watu wengi wangeweza kutumia bima na wangeipenda, kwa sababu bima ni nzuri.
Mm.
Na waambia sisi ni mashahidi, tuko kwenye bima na tumeona majanga yakitokea kwetu sisi wenyewe na tukafidiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, lugha.
Mm.
Yes, kwenye mfumo wa kwa nini bima kidogo na changamoto zake ni lugha.
Mm. Mm.
Yes. Sio kila mtu amebahatika kufahamu Kiingereza.
Mm.
Yes, hata kama fahamu Kiingereza cha kusoma, cha kuamini, cha kuongea, naweza nikawa kusoma siwezi.
Sahihi. Mm. Mm.
Kwa hiyo wajaribu kuangalia mamlaka waeke nyaraka zetu ziwe kwa Kiswahili na kwa ufupi ambayo haipotezi lengo kwa mtumiaji au mteja wake.
Mm. Unaweza ukasoma pia na usielewe pia.
Unaweza ukasoma kwa Kiswahili ukasoma na usielewe.
Na usielewe.
Kweli kabisa.
Yes, kwa hiyo waweze kuangalia namna ya kuiweka kwa ufupi zaidi bila kupoteza maana ya bima.
Eh. Mm. Mm. Kuna kauli ipo sana mtaani, nataka uniambie ina ukweli kwa kiasi gani, kwamba baadhi ya kampuni za bima huwa zina masharti magumu na hata kucheleweshwa kwa fidia, na ndio maana watu wengi wanakuwa nyuma nyuma sana kwenye bima.
Hizo kauli zipo, tunazisikia, lakini kiukweli ni kwamba nitarudi pale pale nilipoongea mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Uelewa na elimu ya bima kidogo ndio haipo.
Mm. Mm. Mm.
Tujue kwamba bima ni ahadi ya kufidiwa mbeleni.
Mm. Mm.
Yes, lakini sio ahadi tu hivi, inakuja na masharti yake na vigezo vyake.
Mm.
Kwa mfano nitachukulia mfano hai wa kitu kimoja.
Mm.
Watu wengi hawajui kwenye insurance, motor insurance, bima ya magari, kuna kitu kinaitwa excess.
Mm. Okay.
Excess ni machangio ya mteja pale anapopata ajali.
Mm. Mm.
Mara nyingi huwa ni 5% ya gharama ya ajali, kima cha chini 350,000.
Mm.
Kwa maana gani? Kwa faida ya watazamaji leo.
Mm.
Excess tukisema kwamba ni 5% ya madai au I mean 5% ya madai na kima cha chini 350,000, ni kwamba mimi leo nimekata gari yangu comprehensive, nimepata ajali, nadai milioni 5.
Mm. Mm.
Kwenye ile milioni 5, kila ajali yote ambayo inatokea tunaamini kwamba huwa kuna negligence.
Okay.
Kwa hiyo milioni 5 wewe utachangia 5% yake ya ile milioni 5 kwenye matengenezo.
Mm.
Ama kima cha chini, hiyo 5% inabidi iwe kima cha chini 350,000. Hiyo ni kwa private vehicle, gari la mtu binafsi.
Sawa sawa. Mm. Na mtu binafsi.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wananunua bima, alafu mwisho wa siku akipata ajali hiyo kitu haijui. Kwanza nakiri na napenda kukiri kwamba inawezekana kukawa kuna ulakini kwenye utendaji kazi wetu sisi wauzaji wa bima tunakwenda kuuza kwa bima.
Mm. Hamui wazi moja kwa moja.
Kuwa wazi. Na bima kitu ambacho kinatakiwa ni utmost good faith.
Mm.
Kudisclose au kusema information zote ambazo unatakiwa.
Zote ambazo. Mm.
Sio jukumu la mteja tu, hata ni jukumu la wewe muuzaji ambaye unauza bima.
Mm. Mm.
Unatakiwa umuelimishe na umwambie mteja wako kila faida na kila information, ujumbe ambao upo kwenye bima, ili siku kuja kutokea janga msianze kubishana mbele na nyuma.
Mm. Mm.
Unapokata insurance ya gari, bima ya gari kubwa comprehensive, lazima utume picha za gari.
Mm. Mm.
Watu wengi hawajui. Wakija kupata majanga wanakuja kuulizwa picha zako za gari za mwanzo ziko wapi?
Mm. Ni jukumu la nani sasa kujua kwamba anatakiwa kutuma picha ya gari?
Hilo jukumu ni la mteja, lakini pia muuzaji, kwa sababu mteja anaweza kawa afahamu, lakini muuzaji pia ni jukumu letu sisi kumwambia mteja wetu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana mimi kwa upande wangu kwenye kazi zangu ninazozifanya, nikimuuzia mtu bima kubwa ya gari, lazima nimuelimishe hivyo vitu.
Mm.
Na kingine, kuna faida ambayo huwa namwambia, kama hutaki kuweka yale machangio, hiyo excess, kupata hiyo excess wakati upata ajali, kuna kiasi ambacho cha fedha unakiongeza ni 10% ya ada ambayo unailipia.
Mm. Mm. Okay.
10% of the premium ambayo mteja anailipia.
Sawa.
Yes. Kwa unaongezea pale, ukija kupata majanga haudaiwi, au hata ukija kupata claim ndogo kama 300,000 unaweza ukalipwa, lakini bila kuweka hiyo excess buyback, inaitwa excess buyback.
Mm.
Ukipata ajali utachangia excess. Sawa, machangio.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tunasema, na tujitahidi kwa kweli kuwa wawazi na kuweza kupeana information zote wakati tunauziana bima.
Mm. Mm.
Sawa, kwa vyote ulivyovizungumza tukiweka katika lugha ujumla sasa, kuna wasimamizi wa masuala ya bima ambao wapo TIRA, lakini pia kuna serikali ambao wana oversee au wanaitazama soko lenu kwa ujumla wake, lakini pia kwa ustawi wa jamii ya Watanzania.
Ndio.
Vitu gani sasa ambavyo unaweza ukashauri kutokana na hali hii ambayo tunaiona? Kwanza uelewa mdogo, lakini pili sasa pia ni nyinyi wenyewe pia masoko yenu kuwa chini, lakini tatu ni kwa namna gani sasa Watanzania wao wanavyopokea kwa ujumla swala la bima.
Ndio. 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 Kwanza mimi nipende kuishukuru na kuipongeza sana TIRA kwa kazi kubwa anayoifanya kamishna wetu Dr. Baghayo Saqware anajitahidi kufanya kazi kubwa sana kwa kiukweli, na vitu kama hivi vikitokea, kama changamoto zote kwenye bima, huwa wakienda kwa kamishna TIRA wanapata ufumbuzi. Kwa hiyo kikubwa nipende kusema pia jukumu la TIRA kwenye soko letu kusimamia ni moja pia, jukumu lake moja pia ni kuweza kutoa matangazo na elimu ya bima kwa wananchi. Hiyo jukumu lake moja kubwa ambalo wanalo. Lakini pia tusiweze kuachia wao, tuweze pia sisi ambao tunatoka kwenye soko hili la bima nchini tuweze kufanya campaigns na kuelimishana zaidi juu ya bima. Yes. Naamini mtu akikielewa kitu anakifanya. Mimi sijui kuogelea, sipendi bahari. Lakini mtu anayependa kuogelea atapenda bahari, kila siku atakuwa anaenda, atakuwa ana enjoy kuwepo kule. Ni kwa nachoona ni bora sisi kuweza kuendelea kutoa elimu ya bima kwa Watanzania kwa ukaribu, na elimu kama ingeweza kuwekwa ya bima kuanzia kwenye shule za awali ziende kwa level mpaka tunapofika vyuoni, iwe moja ya soko, iwe moja ya somo, ingekuwa ni kitu muhimu sana kuelimishana nchini nadhani, na hata penetration yetu ya bima ingekuwa kubwa, kwa sababu bima ni muhimu sana kwa ubora wa financial ya mtu binafsi.
Sahihi. Sawa, Mr. Ian, turudi kwako. Unadhani kwamba kutokana na alichokiongea Mr. Manuel, kwa nini kumekuwa kuna ugumu hasa wa watu kutambua wajibu wao, lakini hata kuelewa haki zao zinapokuja katika swala la bima, kwa maana elimu ya ujumla ya bima?
Kikubwa nadhani ni exposure. Na kingine kwa ukubwa ni kwamba watu bado hawajaanza kujua manufaa ya bima. Ukiangalia kuna wateja unakuta wanalazimishwa kukata bima. Sasa endapo matatizo yakawapata na wakapata msaada kupitia bima, ndo wanafunguka. Wanafunguka sasa akili kwamba kumbe bima sio wahuni, kumbe bima sio kamare, kwamba ni kupata na kupoteza.
Na kupotea.
Aha. So nadhani dhana hiyo kwa kweli inaanza kupotea polepole kwa wananchi wengi wa Tanzania.
Tunaweza vipi kuwashirikisha madereva wa pikipiki ambao nadhani kwamba ni sehemu iliyoajiri vijana wengi sana nchini Tanzania watu, lakini pia wafanyabiashara ambao wanamiliki magari makubwa ya safari, aidha ya abiria, lakini hata magari ya mizigo na hata waendesha bajaji pia, tunawezaje kuwashirikisha katika elimu ya bima ya ujumla?
Kikubwa kama Mr. Emmanuel hapo alivyozungumzia ni kwamba tunafanya hizi campaign na uzuri TIRA imekuwa katika nafasi ya kwanza kabisa kujaribu kutoa elimu na pia kuandaa. Tunafanya hizi kila mwaka kuna Bima Walk. Hii yote ni kwa ajili ya kueneza elimu juu ya bima na faida za bima. Kwa mfano sisi insurance brokers kazi yetu kubwa sio tu kuuza bali pia ni kutoa elimu kwa watu. Kwa mfano mtu akija akitaka kununua bima, kwanza tunampa elimu kwamba bima yako hii utafaidika na hichi hichi na hichi na hichi na hichi na kuna vitu ambavyo hautaweza kufaidika endapo ukivifanya ukiwa sehemu ya bima. Na pia unakuta mtu amekuja amekata, anakuja nakatia bima ya gari, lakini pia unamshauri Kwamba jamani kuna bima ya nyumba na pia bima ya mali zake zingine. Kwa mfano bodaboda, kuna bima ya maisha ambayo ndugu yangu hapa Mr. Emmanuel aliongea mwanzoni kwamba ni muhimu sana kwa watu wanaofanya kazi ya udereva ambao wao ni wanakaa muda mrefu sana barabarani. So unakuta akiwa na bima ya maisha utakuta wategemezi wake wanaweza kufaidi katika kiwango kikubwa tu ya bima endapo akipata ulemavu au ama akifariki.
Sawa, tukimaliza tumalize na Mr. Manuel. Tulikuwa tukiangalia elimu ya bima kwa ujumla wake, lakini katika kisa ambacho sisi tumekumbana nacho.
Ndio.
Sasa tukirifaa hiko kisa na tukija sasa katika maisha halisi kwa wananchi wa kawaida, ushauri wako wewe ni upi? Mtu anapokutana na changamoto kama hiyo ya kusababishiwa ajali, aanzie wapi kisha amalizie wapi? Na hata kabla hajafikia hatua hiyo ya kupata ajali, vitu gani anatakiwa vifanye?
Asante ndugu mtangazaji. Cha kwanza ambacho ningependa kuwashauri watumiaji wa bima ni kwamba kwenye soko la bima kuna players wanne kama sio watano. Players maana yake ni mihimili ya kwenye soko la bima.
Ya masoko.
Sawa. Kuna makampuni ya bima, kuna wewe na mimi na makampuni mengine ambayo ni mteja. Makampuni ya bima ni zile kampuni ambazo zinatoa bima. Alafu kuna viungo vya kati vya kwenye bima, kuna msimamizi wa bima. Kwa hiyo siku zote soko letu lilivyojiweka, mteja, ili usiweze kupata usumbufu na ugumu, usiende kununua bima moja kwa moja kwenye kampuni ya bima. Tafuta kiungo cha kati ambapo ni kuna brokers, kuna maagents. Hawa watu watakusaidia wewe kwa asilimia kubwa sana. Kwa nini nimeongea hilo? Kwa sababu mimi kama broker wa bima, mimi nasimama kama au na act kama mwanasheria kwa mteja wangu. Mimi nakuwa nafanya kazi kwa niaba ya mteja wangu. Umekuja bwana mtangazaji, unasema Ima, mimi nataka bima, nitakukatia bima, nitakupa elimu ya bima ambayo utakao kuipata, nitakuelewesha hiyo bima ambayo umekava inakukava nini, umekata na kukava nini, nini haiko covered. Likienda kutokea janga, mimi nitakupa mwongozo wa kitu ambacho navihitaji, au hata pengine nikusaidia kutafuta hivyo vitu na kukusimamia malipo yako mpaka siku ya mwisho ambapo utaenda kulipwa. Na huduma zetu sisi brokers tunazitoa bure kwa wateja.
Okay.
Ni wewe kuja tu kusema bana, mimi nahitaji bima, nitaangalia ni kampuni gani na kufaa bima ambayo nitakukatia, kwa mfano kama ya gari nitakukatia, na pia kukusimamia kwenye haki zako zote zingine. Kwa cha kwanza ambacho nawasihi watu wengi wasiende kununua bima moja kwa moja kwenye makampuni ya bima. Ili naliongea wazi, lina faida yake ambayo ipo wazi kabisa. Yes, kukwepa usumbufu, na kwa sababu unakuta elimu mteja anakuwa hana. Iko cha kwanza. Cha pili, penda kujifunza kujua bima. Yes. Hata kwa kidogo tu. Yes. Penda kujifunza kujua bima. Kaa nauliza watu au ingia kwenye mtandao. Nashukuru Mungu mitandao Tanzania imekuwa ikipenya sana siku hizi. Yes, watumiaji wa mtandao umekuwa mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo jaribu, kaa tu mwenyewe, angalia, jua, penda kujua, kwa sababu ukijua kitu unakuwa unajiamini zaidi hata kuzungumza. Yes, kijue. Kingine ni tuweke mifumo ambayo imekaa kisawasawa, au kwa lugha nyepesi imenyooka. Kwenye upande kama wa polisi, kwamba mtu akifata nyaraka au documents za ajali basi iweze kuwa rahisi kupatiwa, kusio kuna usumbufu, kwa sababu zile documents ni bure, anapewa polisi na ni haki ya mtu amepata ajali akifika.
Ya ajali.
Basi hivyo ndio vitu ambavyo muhimu ningependa kuviongelea. Lakini kikubwa sana cha haswa, mtu usipende kutumia bima moja kwa moja bila kuwa na broker au agent ambaye atakusaidia wewe kusimama pale majanga yanapotokea, hata kama sio majanga yametokea, basi kukupa bima ambayo ni sahihi, kwa sababu sio kila bima kwenye soko ni nzuri, kampuni ya bima ni nzuri.
Okay.
Yes. Na haya yote yanatokea, saa nyingine watu wanapoteza uaminifu kwa sababu ya hizo kampuni mbaya ambazo zinachelewesha na hawalipi madai kwa wakati. Wanakuwa na lugha nyingi. Lakini ungemtumia huyu mtu wakati ambaye ni broker, haya yote asingekuwepo.
Sawa, mimi nashukuru sana Mr. Emmanuel pamoja na Mr. Ian, tumezungumza kwa mapana, kwa urefu, na naamini pia Watanzania watakuwa wamefaidika vyema sana kutokana na hichi kidogo ambacho Tumekijadili siku hii ya leo. Nilikuwa na Mr. Ian pamoja na Mr. Emmanuel tukijadili sote kwa pamoja kuhusiana na elimu ya bima nchini Tanzania, na bila shaka wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Dost Media Tanzania umeweza kunufaika moja kwa moja na hiki ambacho tumekiwasilisha kwako hii leo. Mimi naitwa Nyamgumo Mahmud, wa Kamera Boys Films.